Watakuwa na mtihani mkubwa sana wa kupambana na virusi vya HIV. Lakini kwa mkutano wa kujadili mabadiliko ya hali ya anga barani Afrika ukitarajiwa kufanyika wiki ijayo mjini Nairobi, kina mama na vijana kutoka kaunti ya Garissa wanataka maoni yao kuhusu madhara mabadiliko ya tabianchi kujumuishwa kwenye kikao hicho. Faisal Abdurrahman anaungana nasi mbashara kutoka Garissa. Faisal, wanasemaje hasa, ni kwa nini wanataka kujumuishwa na ni yapi ambao wangependa yafanyiwe kazi?
Naam, shukran sana Rashid. Ulivyosema tu, eneo nzima la kaskazini mashariki imeweza kupigwa na ukame mkubwa ambao umeweza kuwatafunia rasilimali wakaazi wa eneo la kaskazini mashariki, manake wengi wao ni wafugaji, na vijana hawa na mama wanasema kuwa maoni yao lazima ijumuishwe katika mkutano unaoandaliwa wiki ijao kujadili masala ya mabadiliko ya tabia nchi au hali ya hewa. Nitaweza tu kuzungumza na baadhi wao. Utueleze majina yako na kwa nini hasa mnataka maoni yenu kujumuishwa katika kikao hicho.
Kwa majina mimi ni Abdikadir Aden Hassan, mimi ni mwanaharakati wa mazingira na kwa niaba ya shirika la Action Aid International Kenya tumeweza kujumuisha vijana na akina mama ili pia tuweze kuchangia sauti zetu katika kikao maalum kitakachofanyika wiki ijayo Nairobi ya Afrika kwa masuala ya tabia nchi. Na sehemu hii yetu ya Kenya ni sehemu ya ukame, na tunaona kwamba mazungumzo ambayo yanaendelea huko pia ni vizuri tuchangie sauti yetu ili pia ziweze kusikika, ndio tuweze kupata nafasi katika mabadiliko ambayo yataweza kuwa yanafanyika.
Labda mwanadada, tuweze kutueleza hata maoni yako, kwa nini mnataka maoni yenu isikike pale kwenye kikao?
Kwa sababu sisi kwa majina naitwa Kausar Ahmed. Mi ni mkazi wa Garissa. Tunataka kusikika sababu tunaumia sana sababu ya ukame and also watu wetu ni pastoralists. Kwa hivyo our animals are dying, so we need to be heard. Yes.
Labda mwanadada mwingine uweze kutueleza tu kwa nini maoni yenu inataka isikike pale kwenye kikao.
Kwa majina ni Glory Kathure. Kufuatilia mambo ya tabia nchi yameweza kutuathiri sana sisi wakazi wa the ASAL areas, haswa hapa Garissa, na wito wetu kwa viongozi ambao wanakuja kujumuika kwa huu mkutano wa the whole of the African continent, tungependa waweze kuchangia mambo ambayo jamii zetu zinapitia na waweze kuweza kushawishi development partners, governments waweze kuinvest in more sustainable projects. For example, agroecology solution for food, animals and people, and also to divest the money they have in the investments of fossil fuels iweze kuaddress renewable energy in the continent.
Hiyo tu ilikuwa ni baadhi ya maoni wa vijana hao. Rashid, kumbuka tu wamama ndio wanapitia shida, manake wanatembea masafa marefu kutafuta maji na shughuli nyingi za nyumbani wao ndo wanafanya, na wanasema kwenye mabadiliko haya ya tabia nchi imewaathiri zaidi, na wanataka sauti yao kusikika katika kikao hii ambacho kinatarajiwa kuandaliwa wiki ijao. Manake eneo hili la kaskazini mashariki, Rashid, kumbuka kwa muda wa msimu misita imepata mvua chini ya wastani ambaye hijawahi shuhudiwa humu nchini, na wanasema sauti yao lazima isikike kwenye kikao hicho. Kwa sasa sina la ziada na kuregesha tu studioni Rashid.
Naam, shukran sana Faisal, manake sauti yao ndiyo muhimu, hivyo basi wana kila sababu ya kusikika na kutendewa haki ili